Naitwa Yolam Makae.
Kwa
Kwa kabila ya mila ya Kihehe, unapooa, unapotafuta msichana lazima uanze kumwanza wa Kihehe huyo, unabidi utembele, uende kwa nyumbani kwa wazazi wake, watembee uangalie, mkisakubaliana, mkikubaliana, unaanza kutafuta jembe kama jembe, ndio unatuma wasenga wawili wa mama wawe wanapeleka pale na hela shilingi 200.
Shilingi 200 kama 200 ya. Ndio.
Basi pale utapeleka pale mpaka wakakubali, ndipo wanakuja kukupangia mahali. Wakikupangia mahali ndipo unalipa na kurudi naye. Hapo inakuwa umeoa taslimu.
Na utamaduni wenu ukoje kwa mwanamke ambaye ametoka kabila lingine anakuja kuwa kwa upande wa mwanaume wa Kihehe? Utamaduni wenu ukoje?
Utamaduni wa kwetu kwa kabila nyingine.
Yaani anatakiwa akija haweje, afanye nini ili kisawasawa na watu wa Kihehe?
Ninaye na hata mimi watoto wa kwangu wameoa. Wanakuja huku wanakubali nani mila ya hapa nyumbani.
Ndio, mila zenu zinasemaje kwa mwanamke kutoka kabila lingine akija kabila la Kihehe?
Asikilizage kabila za Kihehe. Au anaangalia mazingira ya hapa nyumbani, wanaangalia wanasema nini wae. Muhehe anafanyaga nini kazi, anafanya nini?
Ndio, Muhehe huwa anapenda kufanya nini?
Muhehe huwa anapenda sana kulima. Jembe kwanza nyengo kufyeka. Nyumbani wewe tuna mikuki, tunapokilinda huwa tunajilindia mikuki, panga na mengineyo.
Ndio, kwa kijana ambaye anataka kuja kumwoa binti wa Kihehe akishatoka kulipa mahari, anataka yani, kwa tamaduni zenu zingine vitu gani vingine anatakiwa afanye?
Anayekuja kuoa mtoto wa kwangu, yule anakuja na kuja anaambia mtoto wa kike, wewe wazazi ni mimi nimempenda mtu fulani. Basi analeta posa, tunawapangia mahali, wanalipa, huyo wanaenda nao kwao. Kama najenga hapa, namwonyesha kiwanja, najenga. Ndio mila zetu.
Hiyo kiwanja huyo kijana mnakuwa mmempa tu ama inakuwaje?
Tunamupa ajenge hapo na mtoto wa hapa nyumbani, wao wanaishi na shamba la kulima.
Na siku hizi kuna utamaduni ambao umetokea wa vijana wengi wanakuwa ameshamzalisha binti, anampa mimba kabla ya kuja kulipa mahari. Kwa tamaduni za Kihehe ikoje hii kitu, kwamba mna faini labda au mna utamaduni au mnafanya nini kwa wazee kabla ya huyu mtu ameshamzalisha mtoto wenu ndo anakuja kutaka kulipa mahari?
Wapi? Si hao wana wengi hao. Unakuja wewe kali mzaliza huko mjini huko, unakuja kukubali mimi huyu ni mtoto wangu, nasema bwana mtoto wako huyu, lete mahari ya mtoto. Basi huyu ni wa kwako, unaoa na oa. Kama unataka kubali wewe useme na mimi nataka mtoto, unakuwa unachukua mtoto wako unakwenda, lakini huyu kama mnamwacha, kama mnaachana, kama unaenda naye unaenda naye.
Tamaduni za Kihehe hamna kumpiga mtu faini kwamba kumemzalisha binti yetu, hata kama unataka kuja kumuoa lazima kwanza ulipe faini ya kumzalisha.
Faini za Kihehe kuna wengine wewe faini za Kihehe zimo mbaya sana, kuja afike hapa mtoto kama huyu anayeingia, unafika hapo unakuja kumzoa tu, unampeleka tu nyumbani kwenu bila huyu hamjaongea, unampeleka kwenu kule kwa kae naye mpaka siku ngapi, alafu ndio mnamrudisha, unarudi kuja kusema yule tumesema nani pale, hapana, pale ndio inakuwa faini.
Inakuwaje hiyo faini yake?
Pale sikuwa tunapangana kulingana na jinsi walivyo nani kuchukua mtoto wangu.
Sasa tamaduni zingine zipi za Kihehe ambazo vijana wengi hawazijui kama wazee mnataka kumwambia?
Watoto wa siku hizi Sasa nafikiri mtoto wa siku hizi anaweza kufahamu kwamba wazazi wa kale si kama sisi walikuwa wanatumia jembe kama jembe kupeleka nani? Kupeleka posa kwa wazazi. Watafahamu, wanafahamu hao? Eti vijana mnafahamu? Utachukua jembe upeleke wewe? Hao hawafahamu. Ndio maana
Kwa huo utamaduni wa kuleta jembe na shilingi 200 mpaka sasa bado upo?
hao wapi umpotea.
Umepotea. Sasa hivi utamaduni wake ukoje?
Wanatumia barua tu kwa hela.
Barua na hela. Na wanasema ile kishikishi cha barua kwa kawaida kwa Wahehe huwa ni shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Ndio wazazi mkae chini na kusoma barua.
Na posa?
Poso.
Posa.
Posa hiyo sasa. Posa anaye wewe unakuja nikupangie posa. Ndio unalipa hiyo 100,000.
Kwa watu wa Kihehe mara nyingi posa zenu zinakuwaga ni 100,000. Okay. 100,000 tu au na vitu vingine anakuwa analeta?
Hivyo ni 100,000. 100,000 ya kuja hapa useme kwamba namuoa huyu, alafu nakupangia mali.
Mali asilimia kubwa inakuwaga ni kiasi gani kwa upande wa Kihehe?
Ni vitu gani ambavyo zaidi vinakuwa?
Ni la tufanye kama 500,000 hivi. 400,000 hivi. Kwa kimambo Kihehe. Kwa sasa hivi, kwa kule nyuma tulikuwa tunalipa shilingi 900.
Miaka nyinyi mnao mlikuwa mnalipa 900, sasa hivi imefika mpaka 400,000.